Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, Nchimbi ameweza kuibua mjadala mkubwa katika mtandao wa kijamii kutokana na tetesi zinazozidi kujadiliwa kila kona hivi sasa. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa itaweza kuwa ni jambo jema kwa wewe hapo iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu katika YouTube channel hii, uweze kufanya jambo la busara kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Amkeni, amkeni, amkeni JWTZ. JWTZ wameacha, hawataki mambo ya kupelekeshwa na Samia. Wanajeshi hivi wameacha kazi nao wanatafutwa. Na wauliza, mnajua mpaka sasa hivi wako wapi? Mnawatafuta wanajeshi, mnajua wako wapi? JWTZ makomando, hehe, wanakuambia hatutaki kuendeshwa na Samia, hatutaki kuongozwa na Samia, hatutaki kupelekeshwa na huyo malaya mchafu. Unacheza na JWTZ nyie? Wameacha kazi. Makomando OG wameacha kazi. Muda wa watu kubamazwa umefika. Muda wa watu kubamazwa umefika. Wanatafutwa hatari. Na wauliza toka mmewatafuta, mnajua wako wapi? Msituni au barabarani ama wapi? Samia alikofikisha nani hapo, kitakachomkuta hataamini macho yako. Wasipokimbia nchi wakina Samia au wakina Abdul wanu, tutakujia na familia yako, yani wote kina Mchengerwa. Msipohama nchi mniite mbwa.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikiliza mwanadada huyo, ameweza kuzungumza na kuonekana kama kufichua siri nzito ambayo wengi hawakuwa wakiifahamu kuhusiana na kipi kinazidi kuendelea katika jeshi la Tanzania. Ni kipi ambacho kimekuwa kikiendelea katika jeshi la Tanzania? Mtazamaji wangu, kwa kweli mwanadada huyo yale ambayo ameweza kuyazungumza sio jambo ambalo ni ndogo kwa uongozi ulioko madarakani. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa unazidi kuwa na changamoto nyingi siku baada ya siku kutokana na ukosoaji mkubwa anaozidi kuupata kwa kila kile anachozidi kukifanya, kwani inaonekana wazi jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu wameweza kutofautiana na uongozi wake, pamoja na wengi wanazidi kuomba mabadiliko yaweze kufanyika. Mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo iwapo kama kweli kile alichoweza kuzungumza mwanadada huyu, ambapo idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kutokea kumwamini mwanadada huyo ni kutokana na hali tete iliyoko katika taifa la Tanzania. Hivyo basi kuna asilimia kubwa ya uwezekano kwa kile ambacho mwanadada huyo ameweza kukizungumza. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu ya kwamba basi hii hapa itaweza kuwa ni pigo kubwa ambalo litaweza kukumba chama tawala cha CCM, kwani chama hicho tawala cha CCM ndicho ambacho hivi sasa katika serikali hii inayozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan wapo na idadi kubwa ya viongozi ambao wataweza kuathirika. Naam, mtazamaji wangu, hivyo basi ningependa tuweze kurudi nyuma kidogo. Kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu wa Oktoba tarehe 29, kuna jamaa ambaye aliweza kujitokeza kuwa afisa wa polisi ama kijeshi ambaye aliweza kuwa ni Captain Tesha. Captain Tesha kuna maneno aliweza kuyazungumza katika mtandao ya kijamii, jambo ambalo liliweza kuibua mjadala mzito, na pia sote tunafahamu kwamba Captain Tesha aliweza kuwa miongoni mwa afisa wa polisi waliokuwa wameweza kujitokeza Ili kuzungumzia na kusimama na vijana Gen Z ili Tanzania mpya iweze kupatikana kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu. Ila sote tunafahamu kwamba kuanzia wakati huo hadi leo hii ukimya wake Captain Tesha umekuwa ukiibua maswali mazito katika mitandao ya kijamii. Ila mtazamaji wangu, kuna jambo jipya ama jambo lingine linazidi kuonyesha wazi kwamba alichokuwa kikizungumza Captain Tesha alikuwa yupo sahihi na kukifahamu, na pia aliweza kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo kwa kile alichokuwa kikizungumzia hataweza kukitekeleza akiwa peke yake. Hii hapa inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kupitia changamoto na kipindi kigumu. Kama dada huyo alivyoweza kudai kwamba kuna baadhi ya maafisa wengi makomando wameweza kujiuzulu. Mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo kwa kweli, hasa katika uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwani hata maafisa wa polisi walioko on duty ama ambao wapo na kazi chini ya serikali hiyo, kipindi na wakati ambapo maafisa wa kijeshi wataweza kuchukua uongozi. Mtazamaji wangu, uongozi ulioko madarakani na hata maafisa hao wa polisi wanaoaminika kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na vijana Gen Z na raia wanaozidi kukosoa na kupinga serikali iliyoko madarakani hawataweza kupewa nafasi ama fursa yoyote ile kutambuliwa, bali wataweza kulazimika kuvua sare zao za kazi, kubaki raia, huku uongozi ukiwa na kikundi kingine ambacho kitaweza kujaribu kufanikisha baadhi ya mambo ambayo vijana Gen Z walikuwa wakipendekeza katika maandamano yaliyoweza kupita, ambapo kuliweza kutokea hasara kubwa ya maelfu ya vijana Gen Z kuaga dunia na pia baadhi yao kupata majeraha katika maandamano hayo yaliyokuwa ya amani. Mtazamaji wangu, pia kuna baadhi ya mambo ambayo yataweza kukumba viongozi walioko madarakani, na ndipo ambapo tumeweza kumshuhudia mwanadada huyo ameweza kutanguliza na kudai kwamba kama kweli hilo litaweza kutokea, mwisho siku baadhi ya viongozi walioko katika serikali hii hivi sasa wataweza kulazimika kutoroka katika taifa la Tanzania kutorekea katika mataifa mengine, kwani sote tunafahamu jinsi gani ambavyo baadhi ya viongozi walioko madarakani hivi sasa wameweza kuchukua mabilioni ya pesa kufanikisha miradi yao binafsi na sio kuwekeza katika uchumi wa Tanzania, jambo ambalo linazidi kuathiri pakubwa wananchi wa Tanzania kwa viongozi ambao wanazidi kujiendeleza kibinafsi na pesa za taifa, ambapo ni makosa kulingana na sheria, jambo ambalo mtazamaji wangu sio jambo la kufurahisha kamwe, hasa katika uongozi ulioko madarakani unaozidi kutegemewa na wananchi nchini Tanzania, na hata masuala ya jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani uliweza kuahidi ajira kwa vijana hawajaweza kufanikisha hilo. Pia uhuru katika vyombo vya habari na uhuru wa kujiwasilisha, hayo yote hatujaweza kuyashuhudia, jambo ambalo linazidi kuibua maswali mazito. Je, uongozi huu ulioko madarakani ni sawa uweze kupewa muda kuendelea kuhudumu katika miaka mingine minne ijayo ama mitano? Mtazamaji wangu, ni mjadala mzito ambao hivi sasa unazidi kuendelea, baadhi ya Watanzania wakikataa uongozi huo, hasa baada ya mafuriko makubwa ambayo yanazidi kuonekana na kusababisha vifo na kusababisha hasara ya mamilioni kwa wafanyabiashara na hata kusababisha baadhi ya watu kupoteza makazi yao. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ni vyema kwa wewe hapo kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.